Wamekuja na timu ambao nao watakuwa na fursa nzuri tu ya kutueleza wanayo hela ya kutukopesha tukitaka kukopa, sababu na zile interest rate zao je ziko within our parameter, kwa sababu nchi zingine pia wametengeneza interest rate ziko chini kwa kiwango cha kuwawezesha watu kufanya biashara na kuwa na uhakika. Lakini pia nimefurahi kuona kuna benki nyingine zimeongezeka hapa, sababu na nyinyi bana, kuna mahala huwa mnaombaga hela hata hatujaanza biashara. Hapo ndio unachanganyikiwaga. Unaanza biashara. Nakumbuka siku moja nilikuwa nataka kufanya biashara moja ya kununua, ya kutengeneza vifaa tiba kutoka China. Sasa vifaa tiba kuna utaratibu wake, ili uingize nchini lazima viwe vimesajiliwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Sasa mimi naenda kufungua account benki. Benki wananiambia lazima utuletee TRA clearance. Sasa hii naipataje? Naenda TRA wanasema kwamba tuletee kwanza. Jamani, mimi nataka nitume hela yangu kule ili sije kamtumia mchina huko akanitapeli. Lazima niwe na account, kwa sababu ukituma nje ya account ni changamoto pia nyingine. Sasa mnachonidai kila kipataje wakati ili nitume aniletee sample nipeleke nikasajili ili niweze ku. Kwa kuna baadhi ya vitu na sisi wafanyabiashara tunaviona ni changamoto ambavyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuunda timu ya kikodi ili iweze kupitia zile changamoto na wafanyabiashara waweze kupata fursa nzuri ya kufanya biashara. Jamani, baada ya kusema hayo, ninaomba nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwashukuru wote mliokuja, kwa sababu tutapata nafasi nyingine tena, na nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa namna ambavyo umekuwa tayari. Balozi ameniambia yeye ana uwekezaji. Kwa hiyo Arusha tukiwa tumefanikiwa kuwapata watu, kuzipata fursa, yeye yuko tayari kuwaleta. Kwa hiyo tukichelewa sisi watu wa Arusha, watakuja watu kutoka nchi nyingine watawekeza. Na pointi yangu ya mwisho katika ile eneo, ndugu zanguni, ni namna ya kuwapata wafanyakazi. Iko siku tutamwomba waziri wetu wa utumishi atusaidie. Kuna changamoto sana kubwa ya kumpata mtu mwenye sifa za kuajiriwa. Yaani ukiwa na kampuni ndio utanielewa vizuri. Kuna changamoto kubwa sana, na sijajua ni nini kinapendelea, lakini tusipokuwa makini, ndio maana kuna kipindi tulikuwa tunalalamika kwamba ajira nyingi zinachukuliwa na Wakenya. Sababu Kenya, moja ya eneo ambalo limefanikiwa vizuri ni kuwatengeneza watu ambao wanaweza kuajirika. Kwa hiyo niwaombe pia wananchi wa mkoa wa Arusha, ukipata kazi lazima uiheshimu kazi. Usipate kazi alafu usiheshimu kazi. Usipoiheshimu kazi hatuwezi kupata maendeleo. Lakini pia ukipata kazi muheshimu aliyekupa kazi. Kwa sababu aliyekupa kazi maana yake amekubeba ndani yako. Maono yake yamekufanya ukawa na uwezo wa kuwa na mshahara. Na mshahara, ndugu zanguni wote mnafahamu, mshahara ndio unaopanga nguo ya kuvaa. Mshahara unakupangia mpaka mke wa kuoa. Sio kama tumeelewana? Mshahara unapanga mpaka mke wa, sababu mke wa kuoa huwezi kuoa mke anayevaa wigi ya milioni 2 wakati mshahara unapata milioni 1 laki 2. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi, niwaombe sana wananchi, mkipata ajira mwaheshimu waliowapa hizo ajira na muheshimu kazi zenyewe, ili tuweze kupiga hatua ambayo tunaitamani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niwashukuru sana viongozi wa dini. Sasa kwa muktadha huo, ninaomba kurudisha microphone kwa wahusika na mtatuongoza namna bora ya kwenda. Lakini nimefurahi sana kuwaona, kuna watu ambao nilikuwa nimewapoteza siku nyingi sijaona, lakini nimefurahi leo kuwaona mahali hapa, na imani wote tutaitumia fursa hii vizuri. Na baada ya pale, nafikiri moderator mtaruhusu kutupa nafasi ya watu kuuliza maswali ili kupata uelewa wa kutosha na tuweze kufanya maamuzi sahihi. MC, unandai? Lakini pia niwashukuru sana vyombo vya habari. Tumepata, yuko kwenye gari akikaa, yuko wapi? Lakini pia nimshukuru sana mstahiki meya kwa redio yake aliyoamua kutuunganisha live hapa Arusha na baadhi ya vyombo vya habari vilivyoko katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo kwa namna nyingine ya kipekee ni kwamba kilichoko hapa hakitabaki tu hapa, na Watanzania pia wamepata fursa ya ya kukipata. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wangu wa chama, leo wana ziara, lakini hapa namuona mwenyekiti wa UWT mkoa pamoja na katibu.
Zaidi ya vitano, miradi mitano mikubwa. Hii yote ni kwa ajili ya uwekezaji. Ukae.